Msikitini, asisimame mpaka watu wa aina tatu
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa Tanzania.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, misikiti watu mbele anasongwa kuja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waqtafa athara ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kukutana mara nyingine kukumbushana miongoni mwa mambo ya dini yetu. Rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie siku ya Kiyama atufufue nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, katika darasa lililotangulia tulikuwa tukikumbushana nyakati za sala, kwamba sala ya dhuhuri inaanza hivi na inaishia hivi, sala ya alasiri vile vile, sala ya magharibi, sala ya isha na sala ya alfajiri. Na leo insha Allah tutaendelea na kukumbushana vile vile, kwa sababu tulikuwa katika darasa lililotangulia ni katika masharti ya sala. Sharti la kwanza ni kuingia wakati. Kwa hiyo huu wakati ambao tumeutaja Waislamu, inatakiwa Muislamu ajitahidi kwamba asisali ila katika hizi nyakati, na vile vile ajitahidi yani muda wa alfajiri ukifika asali katika wakati wake, adhuhuri ukifika asali katika wakati wa dhuhuri, na laasiri vile vile, na magharibi na isha. Isifikie Muislamu wakati wa dhuhuri akaja kausali laasiri, wakati wa laasiri, kipindi cha laasiri akakisali magharibi, kipindi cha magharibi akakisali isha, kipindi cha isha akakisali alfajiri. Haifai Muislamu kufanya hali kama hii. Vitendo kama hivi havimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi Muislamu kila kipindi ukisali kwa wakati wake. Usiingie katika orodha ya watu ambao walikemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema Mwenyezi Mungu ya kwamba fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, ay alladhina yuakhiruna salata an awqatiha. Adhabu kali, ole wao, watahadhari, watapata adhabu kali wale ambao wenye kuswali. Fawailul lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Wenye kuswali vipi? Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao wanasali sala kwa kutupa wakati wake. Sala alfajiri anaisali wakati wa dhuhuri, sala ya dhuhuri anaisali wakati wa alasiri, sala ya alasiri anaisali wakati wa magharibi, sala ya magharibi anaisali wakati wa isha, sala ya isha anaisali wakati wa alfajiri. Au sala ya dhuhuri na alasiri na magharibi vyote anavisali wakati wa isha. La haula wala quwwata illa billah. Haifai. Unaingia katika haya makemeo makali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amewakemea wale ambao sio kwamba hawaswali, wanasali, lakini kila sala wanasali katika muda wao wenyewe wanataka, sio ule muda ambao umepangwa na sheria. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya Maryam ya kwamba fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqauna ghayya. Maana adaa'u salata sio kwamba eti hawaswali, hapana, akharuha an waqtiha, watu wamechelewesha sala kwa wakati wake. Mtu anaangalia mpira, yupo radhi aone mpira aache kusali.
Mtu yupo radhi aone mpira magharibi, aache magharibi, atakuja kuisali wakati wa isha. Hao wana adhabu kali, wana adhabu kali. Mungu anasema fasawfa yalqauna ghayya, hawa ole wao, wanasema ghaya ni wadi, ni shimo maalum katika moto wa jahannama. Wataingia wale ambao walikuwa wanachelewesha vipindi vya sala bila udhuru wa kisheria. Kuangalia mpira sio udhuru wa kisheria. Mtu unaangalia timthilia, unaangalia mchezo, maigizo, unaacha kusali. Igizo likimalizika, watu wameshashuka, muda wa sala umemalizika, ndio na wewe unakuja unasali. Unaleta mchezo na sala, unaleta mchezo na sala. Tahadhari ndugu yangu Muislamu, usiingii katika hii adhabu. Vile vile ndugu zangu katika imani, ni kwamba hili lilikuwa ni sharti la kwanza la sala, ni kuingia wakati. Sharti la pili, hii sharti la kwanza la kuingia wakati, kwa maana mtu ambaye akisali kabla ya muda sala yake ikubaliwi. Sharti la pili ni satrul aura, ni mtu kufunika uchi, sehemu za siri kuzifunika. Katika sharti za sala ni satrul aura, ni kufunika uchi, ni kufunika uchi sehemu za siri. Mtu asisali hali ya kuwa zinaonekana. Inawezekana mtu anasali, watu wanavaa nguo za maajabu ndani ya sala. Mtu anasali kwanza, ikiwa ni mwanamume anasali na suruali ambayo imebana. Ile suruali namna ilivyobana, ilivyombana, utafikiri ni skin tight, ndio mtu anaingia naye kuswali. Yaani sehemu za siri zinaonekana, sehemu ya mbele, sehemu ya nyuma. La ilaha illa Allah, haifai. Wengine wanakuja kusali wamevaa nguo za kulalia, yani nguo inaonyesha mpaka ngozi ya ndani. La ilaha illa Allah, haifai. Ni makosa makubwa sana. Unasali, unakuja kusali, unasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nguo ya kulalia, nguo ambayo inaonyesha sehemu za siri, hali ya kuwa kabatini kanzu zimejaa, kanzu nzuri nzuri. La ilaha illa Allah. Wallahi haifai Muislamu kufanya hali kama hii. Jipendezeshe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Araf aya 31 kwamba ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Wanadamu, watoto wa Adamu, mnapotaka kuswali vaeni mavazi yaliyokuwa mazuri. Allahu akbar. Ndio Ibn Umar radhiallahu anhuma anasema, mimi ninapenda kuvaa nguo safi wakati ninapotaka kusimama kusali kwa ajili ya kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wallahi unakuta watu wanasali na nguo za maajabu. Mtu anasali na nguo za kuchanika chanika, hali ya kuwa begi ana mabegi yamejaa nguo, begi zimejaa kanzu, begi zimejaa suruali safi, zimejaa shati safi safi. Lakini mtu anasali ana misuli safi, mtu anasali na nguo za kuchanika. Mtu anatoka gereji, nguo zina mafuta, mafuta ya gari, nguo zimechafuka, mtu ana harufu mbaya, anakuja nayo msikitini, anawaudhi watu. Haifai kufanya mambo kama haya Muislamu, kuwaudhi wenzako, hili jambo halifai. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapotaka kusali, sali aliyokuwa umevaa nguo nzuri, ndugu yangu Muislamu. Mwingine anaswali shati fupi, la ilaha illa Allah, akiinama akienda sijida mgongo wote nje, na sehemu ya nyuma kwenye duburi pote panaonekana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa akienda sijida, sasa anakuwa mkono huyu anauleta kwa nyuma. Sasa unafanya mambo kama mambo gani? Ni mfano wale wanawake ambao wanatembea barabarani wamevaa nguo fupi. Mwanamke anatoka nyumbani amevaa sketi mapaja nje, alafu anapanda kwenye daladala anakaa, alafu nguo anaanza eti kuiteremsha. Nguo yenyewe umeivaa inaishia ni kwenye nusu ya mapaja yapo nje, alafu unaiteremsha nini? Si ujinga huyu?
Au ameangusha kitu alafu anainama, mkono mmoja anauweka nyuma, anaziwia nguo. Huu ni ujinga. Unavaa nguo fupi alafu unakuwa unaiteremsha nini nguo? Haiwezi ikashuka. Wewe umetoka nayo nyumbani ni nguo fupi. Ndugu zangu katika imani, vile vile hili ni sharti la pili la sala, kustiri uchi, kuvaa nguo ambazo ni nzuri za kustiri sehemu za siri. Na vile vile hata kwa mwanamke ndio asali hali ya kuwa amevaa nguo ambazo ni nzuri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha, hadithi ambayo kaipokea Imamu Ahmad katika Musnad na Imamu Tirmidhi katika Suna, na Imamu Abu Daudi katika Sunani, na Imamu Tirmidhi katika Sunani, na vile vile Ibn Majah katika Sunani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la yakbalu Allahu salata haidhin ay baligh illa bikhimar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali sala ya mwanamke ambaye amesha baligh, mwanamke ambaye kishavunja ungo, Mwenyezi Mungu hakubali sala yake mpaka ajistiri vizuri, afunike kichwa chake na khimari na shungi, ajistiri vizuri ndani ya sala. Na mwanamke anapokuwa anataka kusali vile vile au anavaa mavazi mazuri, asiwe anakuja msikitini amevaa mavazi yamembana, haifai. Yaani mwanamke anatembea, yani maumbile yake yote yanaonekana, sehemu za nyuma zote zinaonekana, zikaenda zinatikisika, yani sehemu, yani zote zinaonekana, haifai. Au sehemu ya matiti amevaa nguo ambayo imebana mpaka matiti yote yanaonekana, haifai. Haifai kuvaa nguo kama hivi. Nitakao vae nguo ambayo ni pana, nguo ambayo haionyeshi maumbile yake. Yaani mwanamke anavaa nguo kama ana matiti madogo basi anaonekana kama ni madogo, kama ana maziwa makubwa basi anaonekana kama ni makubwa. Haifai. Vaa nguo ambayo ni pana, fadhafadha, nguo ya kujimwaga. Wengine wallahi wanakuja msikitini una nguo za ajabu, nguo ambazo zinaonyesha. Yaani mwanamke anavaa kama ni nguo ndefu, kama ni kanzu, na amevaa sindiria mpaka sindiria inaonekana kwamba huyu kavaa sindiria ya rangi fulani. Haifai. Yaani kama kwenye kifua hakuvaa nguo, hii sehemu yote inaonekana kwamba huyu hakuvaa nguo. Hii haifai. Kama kuna vitu kavaa kiunoni vinaonekana, haifai. Muislamu mwanamke unakuja msikitini, hata kama ni nyumbani kwako unasali katika hii hali, vaa nguo nzuri. Au unasali nywele zinaonekana, haifai. Haifai. Jistiri, vaa nguo ambazo ni nzuri, muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Mpendezeshe, pendeza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali sala ya mwanamke ambaye ni mtu mzima, ni balighe, mpaka ajistiri vizuri. Kwa maana nyingine, mtoto mdogo ambaye hajavuja ungo, binti ambaye hajabaleghe, huyu anaruhusiwa kusali bila kufunika kichwa chake. Anaruhusiwa kusali bila kufunika kichwa, kichwa kuwa wazi, anaruhusiwa kusali. Lakini akishavunja ungo, akishabaleghe, huyu anaruhusiwa kusali. Na alama za kubaleghe kama ilivyoelezwa kwenye vitabu vya fiqh, mwanamke ima miaka 9, kuna ambao wanafika miaka 9 anavunja ungo kisha baleghe, wengine miaka 12, kuna wengine wanafikisha miaka 13, kuna wengine hadi 15 anakuwa kishavunja ungo. Hizi ni alama za kubaleghe. Vile vile kwa mwanamume kufikisha miaka 15 au kujiotolea au sehemu ya siri Pakaota sharu laana, manyua yakaanza kutoka, huyu kisha balighi. Hizi ni alama ambazo wanachuoni wameziandika katika vitabu vya fiqh. Ndugu zangu katika imani, jambo la kuhifadhi sehemu za siri ni jambo ambalo lina sheria, na haifai mtu kuwa mbele za watu unakaa mapaja nje. Hapana, haifai. Inatakiwa yasiriwe mapaja. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ihfadh aurataka illa min zawjatik au ma malakat yaminuk. Mtu ahifadhi sehemu zake za siri. Kuna sehemu ya siri inakuwa ni mughalladha, wanasema wanachuoni, ni sehemu ambayo ni nzito. Kuna uchi ambao unaitwa ni mughalladha, yani ni uchi ambao ni mzito, yani sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma. Hizi ni sehemu ambazo ni mughalladha, ni sehemu nzito nzito, ni lazima mtu azihifadhi. Na kuna sehemu ambazo sio mughalladha, sio nzito, yani ni mfano kuanzia kwenye kitovu mpaka hapa kwenye magoti, yani hapa katikati hapa mtu ajitahidi watu wasione, ni sehemu hatari, haifai. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba mtu ahifadhi utupu wake watu wasione isipokuwa mke wake au milki yamin, wale wanawake ambao wanapatikana vitani, huyo ndio mtu anaruhusiwa kukaa uchi mbele ya mke wake, hamna matatizo, ni sheria. Sasa sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, ikiwa watu ni wanamume kwa wanamume, je, ni makosa? Mtu yupo na wanamume wenzake, kuna wengine hawana akili wanamume, yupo na wanaume wenzake anavaa chupi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Unavaa chupi mbele ya wanaume wenzako, unataka kuleta habari za kaumu Luti. Haifai, ni makosa makubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, in istata'ta an la yaraha ahadun fala yarayannaha. Ikiwa utajitahidi utaweza sehemu yako ya siri, sehemu kwenye mapaja nini, asipaoni mtu yoyote, basi jitahidi fanye hivyo, mtu asione. Sasa huyu sahaba akasema, ya Rasulullah, ikiwa mimi nipo peke yangu, je, naruhusiwa kukaa uchi? Upo nyumbani kwako, umefunga milango yote, hakuna watu, ni wewe mwenyewe tu, unaruhusiwa kuvua nguo kaa uchi, ndio ukawa unatembea tembea, unapika uko uchi, unaosha vyombo uko uchi, unakula upo uchi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahu ahaku an yustahya an yastahiha minhu minan nas. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ana haki zaidi ya kuonewa aibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki zaidi ya kuonewa aibu. Hata kama upo nyumbani kwako peke yako, usikae uchi. Wewe mwanamume umefunga milango, upo peke yako ndani, unakaa uchi. Unapita unaenda barazani uchi, unaenda chumbani uchi. Wewe mwanamke unakaa uchi nyumbani kwako, unapika uko uchi, unakata vitunguu upo uchi, unaweka chai kwenye chupa upo uchi, unasonga ugali upo uchi. Haifai. Mambo ambayo hayafai ndugu zangu katika imani. Vile vile ndugu zangu katika imani, mtu kukaa uchi au sehemu hatari kuonekana ni miongoni mwa sababu zinazopelekea zina. Sehemu zikionekana, mfano mwanamke sehemu za mapaja zinaonekana, ni miongoni mwa sababu ambazo za kuwashawishi, ni miongoni mwa sehemu ambazo zinaleta taathira, zinawaathiri watu, zinaamsha mambo ambayo yamelala. Mwanamume anapoona mapaja ya mwanamke akili inavurugika. Kuna watu wana virusi vya zina. Mwanamke anapokuwa amevaa nguo, matiti yanaonekana. Kuna wanaume wengine wanachanganyikiwa, anachanganyikiwa, anapiga mahesabu namna gani ya kukupata ili mzini naye.
Kwa hiyo haifai ndugu zangu katika imani mtu kukaa uchi au kuvaa nguo za maajabu ajabu, hasa wakati wa kusali. Kwa hiyo jambo la kustiri ni jambo ambalo ni la sheria ndugu zangu katika imani. Mtu anaposali, katika sharti la pili astiri uchi wake. Mwanamume vaa nguo ndefu ya kustiri sehemu za mbele na sehemu za nyuma, na vile vile mwanamke ndio hasa nitakiwa ajistiri zaidi. Haya ni miongoni mwa masharti ndugu zangu katika imani ambayo mwanamke anaruhusiwa au mwanamume anaruhusiwa kuyafanya. Mwanamume na mwanamke, jambo la kustiri uchi. Vile vile ndugu zangu katika imani, sharti la tatu ambalo ni lazima mtu alifanye katika masharti ili sala ya mtu ikubaliwe ni jitinabu najasa. Ile sehemu ambayo unataka kusalia ile iwe safi, pasiwe na najisi. Kama una mswala, ule mswala usiwe na najisi. Kama ni msikitini, ile safu ambayo upo mbele yake, mbele yako pasiwe na najisi. Ile nguo ambayo uliyovaa isiwe na najisi. Ile ni miongoni mwa masharti. Kwa hiyo mtu ambaye akisali katika msala ambao una najisi na anafahamu, sala yake na matatizo. Mtu ambaye akisali na nguo ambayo ina najisi na anajijua kwamba hii nguo ina najisi, sala yake ina matatizo. Kwa ndugu zangu katika imani, ili jambo la tatu, jambo la kuondoa najisi, kujiepusha na najisi ni jambo ambalo ni la sheria. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wathiabaka fatahir, nguo zako nitakiwa uzitaharishe, nguo ziwe safi. Unapotaka kuongea na Mwenyezi Mungu, unapotaka kusali, sali na nguo ambazo ni safi, hazina najisi ndani yake. Anasema Ibn Sirin rahimahullah, ighsilha bilma, ikiwa nguo ina najisi ioshe na maji, nguo ina damu ioshe na maji. Vile vile katika najasa ni mambo ya mikojo. Mtu kukojoa hovyo, mtu anakojoa cheche za mikojo zinamrukia, ima ni mwanamume au mwanamke. Cha ajabu Waislamu, kuna baadhi ya wanawake wanakojoa hali ya kuwa wamesimama. Astaghfirullah, huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Mwanamke unakojoa umesimama, mikojo yote itakurukia, itakuishia mwilini. Sitara ya mwanamke akojoe hali ya kuwa amekaa, na mwanamume akikojoa hali ya kuwa amekaa itakuwa ni vizuri, japokuwa anaruhusiwa kukojoa alikuwa amesimama, lakini ukikojoa katika sehemu ambayo mikojo ikienda itarudi haifai. Lakini ukikojoa katika sehemu ambayo mikojo inaenda moja kwa moja hairudi, hamna tatizo. Watu waokope zile cheche za mikojo. Watu wataadhibiwa makaburini mwao kutokana na cheche ambazo zinawarukia za mikojo. Kwa hilo ni sharti ndugu zangu katika imani, mtu kuondoa najisi katika mwili wake au katika nguo yake. Sasa ikiwa mtu anasali na nguo ya najisi, anasali Allahu Akbar, yupo ndani ya sala, mfano anasali sala ya Aisha, sasa rakaa ya pili ameshamaliza, yupo kwenye rakaa ya tatu, anakumbuka kwamba ile hii nguo ambayo anasali nayo ina najisi, huyo anaacha sala. Ikiwa kama una nguo mbili umevaa, labda umevaa shati mbili, hii shati ya kwanza ndio ina najisi, basi ile hii shati unaivua unaiweka pembeni, alafu unaendelea na sala. Lakini kama ni shati moja na unajua ina najisi, basi unaacha sala, unaenda unaivua, unavaa sala, unavaa shati nyingine, alafu unaanza tena kusali. Lakini kama umekumbuka umeshamaliza kusali, sala imemalizika, ile hii suruali ambayo nimeivaa ilikuwa na najisi, ilikuwa na mikojo, nimesahau kuifua. Unakumbuka baada ya sala kumalizika, hapo haurejei tena kusali, na sala yako insha Allahu itakuwa ni sahihi. Vile vile ndugu zangu katika imani, hata kama najisi kabla ya sala ulikuwa unaiona, ukasema ya kwamba muda wa sala ukifika nitaivua. Asali muda wa sala ukafika haukukumbuka, ukasali hivyo, ukakumbuka baada ya sala imemalizika, hapa haurudi tena kuswali. Sala yako itakuwa ni sahihi katika kauli ambayo ni rajihi miongoni mwa kauli za wanachuoni. Kwa ndugu zangu katika imani, hizo ni sehemu ambazo za najisi mtu anaruhusiwa kuziondoa katika mwili wake. Vile vile kama tulivyotangulia kusema, haifai kusali katika sehemu ambayo ina najisi. Vile vile haifai kusali makaburini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, al-ardhu kulluha masjidun illa al-maqbara wal-hammam. Ardhi, sehemu yote mtu unaweza ukasali katika ardhi isipokuwa makaburini na vile vile chooni. Ni sehemu ambazo haruhusiwi mtu kusali. Haruhusiwi mtu kusali makaburini wala chooni, kwamba mimi sala ya alasiri nitaenda kuisalia makaburini au nitaenda kusali pembeni na kaburi la mzee, haifai. Au nitaenda kusalia chooni, haifai. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni miongoni mwa mambo ambayo inatakiwa Muislamu aizingatie. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, leo tutaishia hapa. Akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaendelea na darasa letu katika vipindi vijavyo. Kwa haya machache ninasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana wanapokimu sala, basi maamuma aketi msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele,